Mimi mtakuwa mabalozi wazuri kwa wale wanafunzi wenzenu kule shule, form 1, form 4, form 2. Kuna ilipo pia? Hapana. Sawa, naamini mkienda kule mtakuwa mabalozi wazuri, mtakwenda sasa kuyasimulia ambao mnakwenda kujifunza, na tunaamini kabisa leo mtakwenda kujifunza ni machache tu kulingana na muda. SUA tuna mambo mengi na mazuri ambayo mngeweza kujifunza, lakini tunaamini wakati mwingine mtapata tena muda, mtakuja kujifunza mengine. Na si kwamba SUA tunafundisha shahada za kilimo tu au kozi za kilimo tu, hapana. Tunatoa pia shahada nyingine. Tuna shahada nyingine pia ambazo zinafundishwa SUA. Tunafundisha pia kozi za ualimu wa sayansi, tunafundisha pia kozi za udaktari wa wanyama, tunafundisha pia kozi za social sciences, tunazo pia tunafundisha. Kwa hiyo mbali na kozi za kilimo tu kama nilivyoambia, tunazo pia kozi nyingine ambazo zinafundishwa na SUA. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mjifunze, na pia naendelea kusisitiza kwamba baada ya kujifunza tunaamini mtakwenda sasa kuwa mabalozi wazuri. Na pia tunawakaribisha pale ambapo mtamaliza masomo ya kidato cha 4, mnaweza pia mkajiunga na sisi, na wale ambao wengine mtataka kwanza kuendelea na kidato cha 5 na 6, basi ukimaliza kidato cha 6 pia tunakukaribisha sasa kuja kusoma katika chuo pekee kabisa SUA.
Vincent John ni mwalimu wa agriculture, somo la kilimo kutoka shule ya sekondari St. Wilbalda. Tupo Kabuku mkoani Tanga, na tumekuja hapa Sokoine University of Agriculture na wanafunzi wanaosoma somo la agriculture. Kimsingi somo la agriculture ni optional subject, kwa hiyo hatukuweza kuja na wanafunzi wote, tumekuja na wale wanaosoma somo hilo, wanafunzi 35 kuja kujifunza mambo mbalimbali hapa chuoni Sokoine University. Jambo kubwa ambalo wanafunzi walipenda sana kujifunza mambo ya wanyama na mambo ya mimea. Kwa kweli tumekuja chuoni, tumepokelewa vizuri, tumefundishwa mambo mengi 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 zaidi ya yale ambayo tuliyatarajia. Tumeweza kujifunza ufugaji wa nguruwe, namna nguruwe anavyofugwa kuanzia anazaliwa piglet yule nani kifaranga wa nguruwe yule piglet mpaka anakuja kuzaa. Tumeelekezwa pia ufugaji wa sungura kuanzia pale anapozaliwa na aina mbalimbali za sungura ambazo mkulima anaweza akatumia au akawafuga ili akapata uchumi mzuri. Na pia tumeweza kupata bahati ya kujifunza uzalishaji wa samaki. Kule sasa ndio tumejifunza mambo mengi sana, kuanzia samaki anapotaga mayai, haya mayai yanavyototolewa mpaka samaki anakuwa mkubwa mpaka anauzwa kupelekwa sokoni. Kwa kweli wanafunzi wamejifunza mambo mengi, na sasa hivi pia tupo katika eneo la horticulture unit. Wanafunzi wanajifunza mambo mbalimbali kuhusu uzalishaji wa mboga mboga, matunda na maua mbalimbali hapa Sokoine University of Agriculture. Kwa kweli wanafunzi wetu wamefurahia sana kipindi cha leo, na siku nyingine tutaweza kuja kwa sababu muda tunaona haujatu. Mambo ni mengi sana ya kujifunza hapa Chuo Kikuu cha Sokoine. Wanafunzi wamejifunza vizuri sana, na mambo mengine sisi kule darasani tunafundisha, lakini wanafunzi kama hawajaviona sio rahisi kuelewa. Lakini leo sasa tunarudi shuleni St. Wilbalda Sekondari tayari tukiwa tumejaa ujuzi na maarifa kuhusu somo letu la agriculture, na wanafunzi naamini wataenda kuambia wanafunzi wengine kule, wanafunzi wa form 2, form 3, no form 2 au ni form 3, form 2 na form 1 ambao kimsingi wao ndio watakuja kuwa form 3 mwakani na mwaka unaofuata. Hii nadhani itakuwa kama ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wanafunzi wetu waweze kulipenda somo na kuweza kujifunza mambo ya kilimo, kwa sababu sasa hivi kilimo imekuwa ni kama ajira mpya. Asanteni sana, asanteni sana, tunawashukuru sana Chuo Kikuu cha Sokoine. Tunashukuru mliotupokea. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Nancy Henry, nashukuru sana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Leo tumekuja hapa katika hiki chuo kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu masuala ya agriculture. Tumeangalia jinsi ya ufugaji na kumeneji afya za wanyama, kwa mfano nguruwe, sungura, ng'ombe. Pia tumeenda katika masuala ya kwa agriculture, tumeangalia kuhusu masuala ya jinsi ya ufugaji wa samaki, jinsi tunavyowalisha vizuri na jinsi tunavyoweza kumudu afya yao. Pia tumeenda katika kitengo cha horticulture, tumeangalia kuhusu masuala ya mimea, jinsi tunavyoweza kuipanda, jinsi ya kurutubisha mimea na vitu vingine. Kwa ufupi ni kwamba nilikuwa na shauri wanafunzi wenzangu wale ambao wanasoma agriculture na wasiochukua agriculture, kilimo cha agriculture ni muhimu sana katika maisha yetu na kinaweza kusaidia katika maisha, maana uchumi mwingi sana umetegemea kutokana na agriculture. Kuhusu SUA. SUA ni chuo kizuri ambacho kinaelimisha mambo mengi sana na kinaweza kutufanya katika kujijengea wenyewe katika maisha yetu baadaye.
Kwa majina naitwa Blessing Aruna Mwalembe, ni wanafunzi wa St. Wilbalda Sekondari. Tumekuja katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Tumekuja hapa kujifunza mambo tofauti tofauti kwa kuona tuliojifunza darasani. Tumezidi kuongeza vitu tofauti tofauti ukiachana na ambavyo tumejifunza darasani. Tumejifunza magonjwa tofauti tofauti kwa wanyama. Tumejifunza vitu mbalimbali, mfano kwa wanyama jinsi ya kuangalia nguruwe, kutofautisha aina tofauti tofauti za sungura, jinsi ya kuangalia ng'ombe, jinsi ya kukamulia maziwa, mashine za kukamulia maziwa. Na shauri watu tofauti tofauti au shule tofauti mje kuongeza elimu na maarifa. Na tunashukuru chuo hichi kwa kuonyesha ushirikiano, tumeelewa.
Habari, kwa majina naitwa Joshua Stanley Hoza, natokea shule ya sekondari Wilbalda iliyopo mkoani Tanga. Sisi kama shule tumekuja kutembelea chuo cha kilimo Sokoine kilichopo mkoani Morogoro kwa malengo tofauti. Tumekuja kujifunza kwa kuona na kwa kusikia pia kutoka kwa wataalamu mbalimbali walioko katika chuo hichi. Pia tumejifunza mambo mbalimbali ya kilimo ambayo kuna horticulture, pia kuna livestock kama pig, rabbits na cattle na wanyama wengine tofauti. Pia tumependa na tumefurahi na tunasema asante.
Habari njema wasikilizaji na watazamaji, kwa majina naitwa Collins Gerard Shilima, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya sekondari iliyopo Kabuku St. Wilbada. Tumekuja hapa kidarasa katika chuo kikuu cha Sokoine kilichopo Morogoro cha Agriculture kwa kujifunza vitu mbalimbali. Kujifunza sio kukaa darasani tu, pia na kuona na kufanyia kazi katika jamii inayotuzunguka. Tunashukuru pia kwa hiki chuo kimetupokea na kutuelekeza elimu ya vitu mbalimbali kama ufugaji wa wanyama. Mfano, tumefunzwa jinsi ya kufuga rabbit au sungura, kuwatunza, kuwatofautisha. Sungura hawapo aina moja, wapo aina tofauti kama Angola, German na wengineo. Kuwatofautisha kwa njia tofauti kama nywele, masikio na vitu vingine. Pia tumejifunza na wanyama wengine kama ng'ombe, nguruwe, kuangalia, kuwatofautisha, kuwafuga ili wazaliane kwa ubora zaidi. Na ushauri pia vijana wenzangu, karibuni katika chuo hiki kinatufunza ili tupate elimu ya kwenda kufanya vitu katika jamii. Tusitegemee pia katika kuajiriwa, tunaweza kujiajiri kupitia kilimo, kupata elimu na kwenda kuapply. Elimu sio kuajiriwa tu, kusubiri kupata ajira kwa serikali. Pia ni sisi pia tunaweza, vijana tunaweza Kuinua taifa zima.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji, kwa majina naitwa Sister Blanca Msumali, ni sister wa shirika la masista mama yetu wa Usambara, lipo Tanga Kabuku. Shule yetu inaitwa St. Wilbada Secondary School, ipo Tanga Kabuku. Tunamshukuru Mungu kwa kutusafirisha salama kutoka Tanga kufika Morogoro kujifunza mambo mbalimbali. Wanafunzi wetu wanaosoma agriculture wamefika katika chuo hiki kujifunza mambo mbalimbali. Tunamshukuru Mungu tumepata walimu ambao wameweza kuwaelekeza wanafunzi wetu wakaweza kuelewa vitu mbalimbali walivyonuia kuvipata katika chuo hiki. Pia tunawashukuru wenyeji wetu kwa kutupokea vizuri. Tunamshukuru Mungu imeenda salama. Na tunawakaribisheni Tanga, karibuni sana, mlete watoto wenu katika shule yetu ya St. Wilbada. Asanteni.
Mwalimu Venance Peter, natokea St. Wilbada Sekondari. Tumefurahi kuwa hapa leo na darasa letu Form 3. Tumewaleta katika chuo hichi cha SUA ili kujifunza mambo mbalimbali. Tumefurahi, tumejifunza mambo mbalimbali, mfano tumetembelea sehemu za mbuzi, ng'ombe, tumeweza kuona pia nguruwe, tumeona pia rabbit section. Kwa kweli inapendeza na inawamotivate wanafunzi na wamepata at least knowledge ambayo inaweza kuwapeleka kuwatoa sehemu moja hadi sehemu nyingine. Tunashukuru sana kwa shule, mkuu wetu wa shule kwa kukubali ombi letu la kuja huku, na tunashukuru pia taasisi ya SUA kwa kukubali ombi letu, na leo tuko hapa na tumejifunza mambo mengi sana. Hivyo niendelee kutoa rai katika shule nyingine za agriculture. Kama sisi tulivyoanza St. Wilbada Sekondari, kama tulivyoanza, basi tutoe rai katika shule nyingine pia zinazojifunza agriculture, zilete wanafunzi hapa.